Ah. My fans, my voice is not well. So, mi siko happy, I'm not happy. And I'm ready to manake unajua police ama ma DCI sio wote ni wabaya, lakini sasa hii mali inaelekea can make me drop out from this government. Hii anasema tu, I'm telling only my fans. Hata kama mtaona hata huyo wa DCI wako nje wataona hii, waona tu. Hii ni sasa, hii ni aibu, na hii inaharibia polisi wote Kenya nzima, ama DCI wote Kenya nzima. Because how comes wakati unakuwa polisi ama wakati unakuwa DCI unakula kiapo ya kwamba utalinda Wakenya wote and we take care of them, kila mtu. Na some of our police officer or DCIs wanaingia kwa biashara mbaya. Kwani hii biashara ya kuuza watoto peke yake inaweza kupea nyinyi pesa? Si unalipa na wananchi. Hao wananchi hao unawatesa ndio hao analipa nyinyi. Why this now? Riaga can advise you, don't stop that job. Don't stop it. Hey, Baba Onyango. Baba Onyango uko wapi? Hey, I've been lack what to say. Okay. I like what to say. Na kuniona venye naongea, nimekasirika mbaya sana. Riaga. Any day, anytime, bikuwa kuwa na maji yako karibu. Because mimi sijapenda hiyo kitu imefanyika, sijapenda. But if you're watching this video and you have not got a chance for subscribing, kindly just subscribe. Na maybe unaweza kosa data ya kusubscribe. Vile vile nilisema I'm ready to send you data. I'm ready. Unaweza kuwa na data ya kuwatch lakini ya subscribe inaweza kuwa shida. I will send for you. Okay. Riaga. Kuwa strong. Babu Onyango alikupea Biblia. Usikue karibu, usikue mbali na Biblia yako na usikue mbali na only maji, only water. Eh. Nasikia mbaya sana nikiona venye wametesa Riaga. Kwani hawa watoto mnachukua nyinyi ndio mmewazaa? Ni the moment umeua mtoto mdogo. Huwezi jua kama umeua president, umeua lawyer, umeua daktari, umeua police, umeua mtu mkubwa hii dunia. Ndio maana unaua. Na Riaga, don't give up. Tena tafuta nguo ingine andike hapa, don't give up. Andike tu hapo. Don't give up. Andika ama lau. Kama wanakukujia juu unasaidia watu, una expose watu, continue exposing them. Shame on them.